Tega sikio lako usikilize wimbo huu. Ni mimi mchungaji Yoram Changala.
Wako wapi ndugu zetu
waliotekwa,
waliopotea, waliouawa?
E viongozi,
tunawauliza,
ni nani anayeua ndugu zetu?
Wako wapi ndugu zetu waliotekwa usiku? Deus Soka, Mdude Nyagali, Shedraka Chaula, Ali Kibao, Halufan Polepole na Injili Igeuzayo Roho. Vililia vilio vya mama, kimya kikatawala mitaa. Je, ni mapenzi ya Mungu au nguvu za giza? Au ni watu wenye tamaa wamevaa vazi la uongozi? Hakuna mzazi mwenye upendo afurahiye mauti. Hakuna mchungaji wa kweli afurahi kilio. Kushindwa kulinda uhai wa unawaongoza ni kushindwa uongozi mbele za Mungu, natakiwa kujiuzulu. Wachungaji wakisema kweli wanaitwa waasi, wakisimama kwa haki wanafungiwa makanisa. Sauti ya kweli imekuwa hatari, lakini damu ya wasio na hatia inalilia nchi. Askofu Gwajima alipokemea utekaji kanisa, kanisa likafungiwa. Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile afungwa gerezani na mtoto wake akauawa, na mkuu wa usalama akajitapa hadharani kuwa ndiye aliyeua na kumfungia kanisa. Na asingefanya hivyo asingetosha kwenye nafasi.
Ni nani anayeua ndugu zetu? Deus Soka,
Mdude Nyagali, Shedraka Chaula,
Ali Kibao, Halufani Polepole na Injili Igeuzayo Roho.
Je, ni Mungu au ni shetani au ni uzembe wa viongozi? Damu yao inalia ardhi.
Ni nani anayeua ndugu zetu?
Mbona haki imekuwa kimya? Tutalia mpaka lini? E Mungu, ingilia kati. Nchi zilizoendelea wanathamini uhai, lakini kwetu thamani ni mali na madaraka. Rasilimali zetu zinauzwa bila huruma. Masai Ngorongoro wamefukuzwa, wazawa wanaishi kama watumwa. Tunazo gesi, madini na mbuga za wanyama, lakini maisha yetu ni ya hofu na njaa. Suleiman alisema kwa uchungu, watumwa wapanda farasi, wafalme watembea kwa miguu. Hospitalini tunakufa kwa dawa zisizo halisi, barabarani ajali zimekuwa kawaida, maskini wanateseka, tajiri wanapeta, na haki imeuzwa kwa rushwa ya siri. Vijana wanaishi kwa kuiba, wakikamatwa wanachomwa moto. Dada zetu wanajiuza, si kwa kupenda, bali kwa kulazimika, kwa njaa na maisha magumu ya dunia. Wanahatarisha roho zao ili kuishi, kwa kuwa Afrika ni ukanda wa marofa. Tunaambiwa ni majaribu, wa Freemason wanatoa kafara, uchawi inafanyika kwa Mary Mbiva Bukoba kuzama, kumbe tunauziwa vifaa feki kwa tamaa za viongozi wanaopenda madaraka kwa maslahi yao mapana.
Ndugu zetu?
Je, ni Mungu au ni shetani
au ni uzembe wa viongozi?
Damu yao inalia ardhi. Shedraka Chaula, hatuja kusahau. Mdude Nyagali, sauti yako ipo. Ali Kibao, haki yako inalia. Deus Soka, damu yako inanena. Injili Igeuzayo Roho bado inaishi. Halufani Polepole, historia itasema.
Wako wapi ndugu zetu waliotekwa, waliopotea? Tutanyamaza kamwe. Viongozi, msijali matumbo yenu tu, kumbukeni damu watu itawauliza. Haki haiwezi kufunikwa milele. Na ninyi wachungaji, amkeni sasa, msiwahubiri mateso ya zamani tu, mitume na manabii walivyoteseka na kwenda mbinguni, watu wanateseka sasa, wanauawa sasa, wanapotea sasa. Sauti zenu zinahitajika sasa.
Nini laana ya wandugu zetu?
Je, ni Mungu au ni Shetani?
Au ni uzembe wa viongozi?
Damu yao inalia ardhi hii.
Haki itasimama, kweli haitazimwa. Mungu wa mbinguni ataingilia kati.
Wako wapi ndugu zetu? Tutawakumbuka milele mpaka haki itendeke.
E Mungu, tazama nchi yetu. Maombi yangu kwa Afrika na kwa Tanganyika, tutoke kwenye mateso makali.